Yafahamu mauaji ya Soweto Massacre ya mwaka 1976. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas. Anapatikana kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Afrika ya Kusini ni nchi yenye historia nyingi chungu sana. Kuna matukio ya kikatili ambayo yamewahi kutokea katika ardhi ya Afrika Kusini, matukio ambayo yameacha makovu yasiyofutika katika mioyo ya wazawa. Ukiachana na mauaji ya kinyama kabisa yaliyofanywa katika mji unaokaliwa na watu weusi wa Sharpeville mwezi Machi mwaka 1960, Sharpeville Massacre. Mauaji ya Soweto ya mwaka 1976 yalikuwa ya kinyama zaidi kwa sababu ni mauaji yaliyolenga watoto wadogo wa shule. Hawakujua hili wala lile, tena wengi wao wakiwa chini ya umri wa miaka 18.
Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Isizwe sabantu.
Mnamo Juni 16 mwaka 1976, wanafunzi weusi toka shule mbalimbali katika mji unaokaliwa na watu weusi wa Soweto walianza maandamano mitaani kupinga urasimishwaji wa lugha ya Afrikaans na Kiingereza kutumika kama lugha kufundishia katika shule za wazawa. Inakadiriwa zaidi ya wanafunzi 10,000 walitapakaa mtaani katika maeneo mbalimbali ya mji wa Soweto kuanzia alfajiri ya siku ya Juni 16, wakiimba nyimbo na kubeba mabango wakipinga kutumia lugha ya Afrikaans na Kiingereza shuleni. Kabla ya sheria ya lugha iliyobadilishwa na serikali ya makaburu ya Afrika Kusini mwaka 1974, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kibantu za Afrika Kusini zilikuwa zikitumika kama lugha za kufundishia katika shule za wazawa. Lugha ya Kiingereza ilipendwa zaidi kwa sababu ilikuwa lugha inayotumika zaidi katika masuala ya biashara na viwanda, hali iliyopelekea lugha ya Afrikaans iliyokuwa na mchanganyiko wa maneno ya Kidachi na maneno toka lugha nyingine za kigeni kukosa ushawishi kwa wazawa. Sheria ya lugha ya mwaka 1974, Afrikaans Medium Decree, iliyopitishwa na serikali ya makaburu ililazimisha shule zote za wazawa kutumia lugha ya Afrikaans sambamba na Kiingereza kama lugha pekee za kufundishia.
This is a illegal gathering. The time is now 9:23. You have 3 minutes. At 9:26, you must disintegrate. Thank you very much.
Bwana J.G. Erasmus, mkurugenzi wa Bantu Education katika eneo la kaskazini mwa mji wa Transvaal, aliwaambia wakaguzi wakuu wa shule kwamba kuanzia Januari 1 mwaka 1975 lugha ya Afrikaans inatakiwa itumike kufundishia hisabati, namba na masomo ya kijamii kuanzia darasa la 5. Lugha ya Kiingereza itakuwa ikitumika kama lugha ya kufundishia masomo ya sayansi na masomo ya vitendo zaidi kama sanaa, sayansi kimu, ushonaji na ufundi. Lugha za asili ya Kibantu zilitakiwa kutumika katika masomo ya dini, muziki na tamaduni. Sheria hii ilipingwa vikali na jamii kubwa ya watu weusi. Askofu Desmond Tutu alidai kwamba lugha ya Afrikaans ni lugha ya wanyanyasaji. Chama cha walimu cha wazawa, The African Teachers Association of South Africa, walipinga vikali sheria hii. Hata hivyo, viongozi wa serikali ya makaburu waliendelea kushikilia msimamo wao wa kutumia lugha ya Afrikaans na Kiingereza katika kufundishia shule za watu weusi.
Jason, naibu waziri wa Bantu Education, alinukuliwa akisema, mtu mweusi anaweza kupewa mafunzo ya kufanya kazi katika mashamba au viwanda. Anaweza kufanya kazi kwa mwajiri ambaye anazungumza Kiingereza au Afrikaans. Na hata mtu ambaye atatakiwa kumpa maelekezo atakuwa anazungumza Kiingereza au Afrikaans. Sasa kwa nini tuanze kubishana kuhusu lugha ya kufundishia katika shule za watu weusi? Katika hili sijahusisha watu weusi na sitawahusisha. Nimefuata katiba ya Jamhuri ya Afrika Kusini. Mabadiliko ya lugha ya kufundishia yaliwalazimisha wanafunzi kujikita zaidi katika kuelewa lugha ya Afrikaans kuliko kuelewa maudhui ya masomo yanayofundishwa, hali iliyopelekea ugumu katika kuelewa na kufanya uchambuzi yakinifu wa maudhui ambayo yalikuwa yakifundishwa. Hali ya sintofahamu kuhusu ufundishwaji wa wanafunzi weusi katika shule nyingi za wazawa iliendelea kuongezeka siku hadi siku bila ufumbuzi wowote ule. Tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 1976, wanafunzi wa shule ya Orlando West Junior School katika mji wa Soweto walianzisha mgomo mkali wa kugoma kwenda shule wakipinga kutumia lugha ya Afrikaans na Kiingereza shuleni, hali iliyopelekea shule zingine katika mji wa Soweto kuwaunga mkono na kuanzisha migomo endelevu katika shule zote za wazawa. Wanafunzi weusi katika mji wa Soweto waligoma kwa sababu waliamini kwamba wanastahili kutendewa na kufundishwa sawa na wanafunzi weupe. Lakini pia katika mji wa Soweto watu wachache sana walikuwa wakizungumza lugha ya Afrikaans, hivyo hakuwa na umuhimu wowote wa kulazimishwa kutumia lugha hiyo. Mwanafunzi Tsietsi Mashinini toka shule ya Morris Isaacson High School alipendekeza mkutano wa wanafunzi tarehe 13 Juni kujadili nini kifanyike. Wanafunzi wakaanzisha tume iliyokuja kujulikana kama Soweto Students Representative Council Action Committee, tume ambayo iliandaa maandamano makubwa ya wanafunzi tarehe 16 Juni ili kufikisha kilio chao kwa serikali ya makaburu. Asubuhi ya tarehe 16 Juni mwaka 1976, wanafunzi weusi takriban 10,000 waliondoka katika shule zao kuelekea katika uwanja wa shule ya Orlando katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano kupinga kutumia lugha ya Afrikaans shuleni. Inaaminika wanafunzi wengi walioshiriki maandamano hayo walifika eneo la tukio bila kuwa na taarifa ya kina ya kabla, lakini walikubali kushiriki. Itakumbukwa maandamano haya yalipangwa na tume iliyojulikana kama Students Representative Council Action Committee SSRC, iliyoundwa na wanafunzi na kuungwa mkono na makundi mbalimbali ya watu weusi ikiwemo Black Consciousness Movement. Walimu katika miji ya Soweto waliunga mkono maandamano hayo, hasa baada ya tume ya wanafunzi SSRC kuhakikishia kwamba wanafunzi watakuwa na nidhamu kubwa wakati wa maandamano na kwamba maandamano hayo yataishia kwa amani. Basi mmoja wa waasi wa tume ya wanafunzi SSRC, Tsietsi Mashinini toka shule ya Morris Isaacson, aliwaongoza wanafunzi toka shuleni kuungana na wenzao waliokuwa wakitoka katika shule ya sekondari ya Naledi tayari kwa maandamano. Baada ya kuanza maandamano, wanafunzi wakagundua kwamba askari polisi walikuwa wakiweka vikwazo barabarani kuziba moja ya ruti ambazo walipanga kupita. Hivyo akaamua kubadili ruti, ambapo inakadiriwa kati ya wanafunzi 3,000 mpaka 10,000 walifanikiwa kufika eneo la uwanja wa shule ya Orlando tayari kwa maandamano, ambapo walianza kuimba nyimbo zinazohamasisha migomo na kuinua mabango na vipeperushi vyenye kauli mbiu kama Down with Afrikaans, Visa Azania na If we must do Afrikaans, Vorster must do Zulu. Kama lazima tujifunze Afrikaans, Rais Vorster lazima ajifunze Kizulu. Polisi walifika haraka eneo la tukio na kuanza kudhibiti maandamano hayo, ambapo waliwaachia mbwa kuelekea kwa wanafunzi waandamanaji. Wanafunzi walijibu mapigo kwa kuwaua mbwa na askari, kitendo ambacho kilifanya askari kuanza kufyatua risasi za moto mfululizo kuelekea kwa wanafunzi.
Away with Africans away! Away with Africans away! Opa!
Miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo kuuawa kwa risasi alikuwa ni mwanafunzi wa miaka 15 Hastings Ndlovu na mwanafunzi wa miaka 12 Hector Pieterson ambao walipigwa risasi eneo la shule ya Orlando. Mashambulizi ya risasi ya askari polisi kwa wanafunzi yaliendelea na kupelekea kuibua fujo, kuibua vurugu na migomo na machafuko katika mji mzima wa Soweto. Maduka makubwa, kumbi za starehe, baa na majengo mbalimbali yanayomilikiwa na serikali ya makaburu ama watu weupe yalivamiwa na kuharibiwa vibaya. Hospitali na zahanati katika mji wa Soweto zilijaa wanafunzi waliojeruhiwa vibaya kwa risasi. Pamoja na kuwaua na kuwajeruhi wanafunzi wengi, askari polisi wakahitaji kupatiwa majina ya wanafunzi wote wenye majeraha ya risasi waliofikishwa katika hospitali ya zahanati ili washtakiwe kwa kuanzisha mgomo. Hata hivyo, madaktari waligoma na kuandika majeraha ya risasi kama majipu. Siku moja baada ya tukio hilo la kinyama kabisa kutokea katika mji wa Soweto, askari polisi takriban 1500 wenye silaha nzito za mabomu walipelekwa katika mji wa Soweto. Askari polisi walizunguka mji mzima kwa kutumia magari na helikopta kuhakikisha mji mzima wa Soweto umetulia. Jeshi la Afrika Kusini pia liliwekwa standby kwa lolote ambalo lingeweza kutokea. Katika tukio hilo la kinyama kabisa la mauaji ya Soweto, inakadiriwa kutokea vifo 176, wengi wao wakiwa wanafunzi, huku vyanzo vingine vikikadiria vifo vingi zaidi ya majeruhi takriban 1000. Taarifa iliyotolewa na serikali ya Afrika Kusini ilidai kutokea vifo 23 pekee ya wanafunzi katika tukio hilo. Jamii nyingi za watu weupe nchini Afrika Kusini hazikufurahishwa na zilichukizwa sana na mauaji ya kinyama ya Soweto. Siku moja baada ya mauaji ya Soweto, takriban wanafunzi 400 weupe toka chuo kikuu cha Witwatersrand waliandamana katika jiji la Johannesburg kupinga mauaji hayo, huku wafanyakazi weusi wakiondoka katika maeneo hayo ya kazi katika jiji la Johannesburg na kuungana nao. Migomo na maandamano yalitokea katika miji yote inayokaliwa na watu weusi township inayopatikana karibu na majiji makubwa. Mauaji ya Soweto yalipelekea nchi ya Afrika Kusini kukosa utulivu kwa kipindi kirefu sana. Makundi mengine ya wanafunzi yalianzisha maandamano makubwa katika maeneo mengine kama Thembisa na Kagiso, ambayo yalipelekea kuongezeka kwa vifo vingi na majeruhi. Majengo ya utawala na kumbukumbu ya chuo kikuu cha Zululand yalichomwa moto na kupelekea vifo vya watu 33 katika mji wa Port Elizabeth mwezi Agosti. Katika jiji la Cape Town inakadiriwa zaidi ya watu 92 walifariki dunia kati ya mwezi Agosti na Septemba, vifo ambavyo vinaaminika kuchagizwa na tukio la Soweto. Tukio la Soweto ni tukio ambalo linakadiriwa kupelekea takriban vifo 700, huku wengi wao wakiwa ni wanafunzi. Mauaji ya Soweto yalikuwa ya kutisha na ya kinyama sana. Mauaji haya yalipelekea kuongezeka kwa changamoto nyingi sana katika serikali ya makaburu. Tukio la Soweto lilipelekea serikali ya makaburu kutengwa zaidi duniani na katika jumuiya nyingi za kimataifa. Ndani ya nchi ya Afrika Kusini, mauaji haya yalipelekea kuongezeka kwa fujo, kuongezeka kwa machafuko, kuongezeka kwa migomo na vurugu za mara kwa mara ambazo zilizoofisha sana serikali. Hali ya uchumi katika majiji makubwa na miji kama Soweto iliendelea kuwa ngumu zaidi. Sarafu ya Afrika Kusini, rand, ilishuka thamani kwa kasi na nchi ikaingia katika mdororo mkubwa wa kiuchumi. Mauaji ya Soweto yaliibua hisia na hasira nyingi duniani. Picha za wanafunzi wakishambuliwa na askari polisi zilisambaa duniani kote.
Picha maarufu iliyopigwa na mpiga picha Sam Nzima ikimuonyesha mtoto Hector Pieterson aliyeuawa na askari polisi akiwa amebebwa na mwanafunzi mwenzake Mbuyisa Makhubo akikimbia sambamba na dada yake Hector, Antoinette Pieterson, iliibua hasira kali na hasira nyingi duniani na kupelekea serikali ya kibaguzi ya makaburu kulaaniwa vikali duniani kote. Baada ya tukio la Soweto, Baraza la Usalama la Umoja wa Taifa lilipitisha maazimio 392, maazimio ambayo yalilaani vikali tukio hilo na kulaani vikali serikali ya kibaguzi ya Afrika Kusini. Viongozi wa ANC waliokuwa wamekimbilia uhamishoni walilaani vikali mauaji ya Soweto na kuziomba jumuiya za kimataifa kuitenga zaidi na kuiwekea vikwazo vya kiuchumi serikali ya kibaguzi ya makaburu. Mauaji ya Soweto yalisimuliwa kupitia filamu ya mwaka 1987 Cry Freedom sambamba na filamu maarufu ya wanamuziki nguli Hugh Masekela na Miriam Makeba waliachia wimbo wa Soweto Blues kulaani mauaji ya Soweto. Mwaka 2002, makumbusho yaliyopewa jina la mtoto Hector Pieterson ilianzishwa karibu na eneo ambalo alipigwa risasi na kufariki katika mji wa Soweto kama kumbukumbu ya tukio la mauaji ya Soweto Juni 16 mwaka 1976.
Safa saphela isizwe simnyama iwasafa Isizwe
Mtazamaji, hayo ndiyo mauaji ya Soweto, Soweto Massacre ya mwaka 1976 yaliyopelekea masikitiko mengi duniani kote na mpaka leo kuwa kama kumbukumbu isiyofutika. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya Rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.